Wangali nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, wanarudi ligi kuu, ni ligi kuu ya NBC. Handshake, itifaki ikizingatiwa, Dodoma Jiji katika uzi mweupe mbele ya Yanga Afrika katika mchezo wa kwanza msimu huu. Leo atakuwa na kipi cha kufanya katika mchezo ambao unawahitaji kuhakikisha kwamba wanashinda? Manahodha pande zote mbili wako mbele ya mwamuzi Omar Mdoe. Kushoto ni Zawadi Mauya, amevaa kitambaa cha unahodha leo kwa upande wa Yanga, na kulia pale yupo Augustino Simon Nsata akiwakilisha Dodoma Jiji siku ya leo. Walikuwa kitosi wapi waanze nani na wapi wamalizie. Match commissioner anakwenda kupata picha kumbukumbu pamoja na timu zote mbili. Naambia shika mpira huu. Hiki ni kikosi cha wenyeji Yanga Africa. Joyce Lomalisa Mutambala kama alivyocheza katika Aaron Ali Kalambo yupo langoni, Augustino Simon Nsata pamoja na Joram Nason Mgeveke. Mbele ya Yanga Nasreddine Nabi, kocha wa Yanga huyu ni kocha zamani wa Coastal Union ambaye sasa hivi anawatumikia Dodoma Jiji. Melis Medo yupo hapa, ile 2-2. Karibu sana Azam Complex, tayari boli limeanza. Ni ligi kuu ya NBC, mabingwa watetezi Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Haya, ndani ya box fanya mpango, Mayele ni goal kick. Anasema doze doze doze, ilikuwa nzuri. Nani atapiga? Idi Salmi Oza, ni goal kick. Collins Opare, Opare mbele ya Mamadou Doumbia, anaingiza cross ndani kule, oh! Lakini anakaa vizuri Yanga, wameonyesha challenge na kuondolea utulivu Dodoma Jiji. Salum Abubakar Salum tangulizia Fisto Kalala Mayele, lakini amezidiwa bado. Mayele amepata mpira ule, Mayele, Mayele anafinya, Mayele kamata ile, Aaron Ali Kalambo gani hili? Kennedy Musonda amedhibitiwa na Idi Salmini Oza. Ziga sasa kosea kutoa pasi ile, Kennedy Musonda. Stefan Aziz Ki ameiacha kwa Salum Abubakar kwenye njia, lakini nanaswa. Abubakar Mfaume Ngalema, Mwana Kibuta David amechagua kucheza na Aaron Ali Kalambo. Mashabiki wa Yanga hawa ambao wana furaha kubwa sana msimu huu, na pengine hizi ni lashalasha tu. Stefan megonga mwamba. Salum Abubakar Salum na Zawadi Mauya. Salum Abubakar ana drive ball ile ameachia kwa Fisto Kalala Mayele, lakini amefanyiwa fao, amekosea mahesabu yale. Fisto Kalala Mayele yupo pale, Mayele, Mayele, Bernard, brother Bernard amecheza na Steven Aziz Ki. Steven anaipenyeza chini huku Musonda weka chini, mwamuzi anasema ni kona ama hakuwa na iana. Stefan Aziz Ki akamwambia cheza hiyo bro. Aliluka Musonda na aliucheza mpira ule Abubakar Mfaume Ngalema. Wameanzishiana fupi Bernard Morrison na Stefan Aziz Ki. Inaingizwa cross ndani ya box, cheza heda ile na kuwa ni goal kick. Salum Abubakar Salum anacheza na Juma Shaban. Toa nje mpira ule. Line 1 anasema hapana, uelekee Yanga. Makini wa hali ya juu Omar Mdoe ameonyesha hapo. Kennedy Musonda anaiset kwa Bernard Morrison, Stefan Aziz Ki. Kennedy Musonda onside. Musonda! Aziz Ki! I don't wanna listen anything. Here I am. Powerful. Bendera ibaki hewani. Young Africans wanaendelea kuthibitisha ubora wao msimu huu. Kennedy Musonda anamshukuru Mungu wake akiona hii ni zawadi ya pekee ameipata. Anawatanguliza Yanga, anawavurugia mipango Dodoma Jiji. Wamemzuia sana lakini imeshindikana. 1-2 hiyo. Stefan Aziz Ki akamsetia Musonda na safari akakubali aishe. Aaron Ali Kalambo, Fantastic one. Mukalamba, man from Zambia, anawauliza wananchi, Shani, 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 at Shani over there. Kisha anafunga masikio, anasema sitaki kusikia kelele zao, miguu yangu izungumze. Muniri Said, Arafat Haji wanapeana tano hapa. Haya ni matunda kazi yao iliyotukuka katika utawala wa Yanga. Rais wa Yanga Hersi Said, wanapiga makofi, wanaikubali shughuli. Yaani mwanajeshi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekuwa ni heri na upande wa Yanga. Wanakwenda mapumziko wakiwa na goli moja mbele. Omar Mdoe, Juma Shabani anazungumza na mfungaji wa bao walilonalo Yanga Kennedy Musonda. Lakini kauli mbiu ni ishi kijanja, mtu ni afya, chukua tahadhari, chagua kuishi. Karibu sana, shughuli imekwisha anza. Scoreboard ni 1-0, Yanga wako mbele. Kennedy Musonda ndiye anayetofautisha scoreboard. Salmini Idi Hoza kwenda kuchonga kona hii. Tumbukiza mpira ndani kule, lakini inaondoshwa na Tuisila. Chia mkwaju ule chini chini. Bado nafasi kwa Dodoma Jiji, anaweka mpira unakuwa ni mwepesi. Salmini Idi Hoza. Wapi ataelekea Salmini Idi Hoza? Naona kucheza nao ni foul inafanyika. Yannick Bangala amecheza foul dhidi ya Collins Opare. Salmini Idi Hoza anaipambanisha ndani ya box, cheza lelo! Wana level scoreboard Dodoma Jiji. Collins Opare anapanda ndani ya uwanja kisha anaonesha style ambayo anaijua yeye ya kusasambua. Wakulima wa zabibu wanawa challenge mabingwa watetezi Yanga, wanaambia bado haijaisha. Melis Medo anampa faraja mlinzi wake Anderson Solomon Kimweri, anawapa rapture. Ilikuwa hapa Idi Salmini Hoza alipambanisha free header nzuri, kamshinda Metacha Boniface Mnata. Niliuliza atakabiliana nayo Metacha, amejibu kwa vitendo kwamba ilikuwa ni ngumu. Collins Opare anawaambia tuko level moja wakati huu. Young Africans kwenye umiliki wa boli. Salumu Abubakari Salum anang'ang'aniwa asiende, mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Hata mimi nimeiona. Kadi ya njano kwa mwana Kibuta David. Mudathir Yahya basi leta mpira ndani, cheza eda ile Bernard Morrison. Chezewa foul. Mabadiliko yanafanyika upande wa Yanga. Farid Mussa Maliki Shaha anaingia. Clement Mzize anachukua nafasi ya Bernard Morrison. Kama matokeo yataisha 1-1, haitakuwa nafasi kwa Yanga kutangaza. Weka mpira huu! Internet! Amazing! Saif Abdallah Rashid Karia anapiga simu, anawaambia kaeni kimya. Ni maajabu na huwezi kuamini, usingeweza kutarajia. Yanga Africa wanazimishwa, wanaambiwa tulieni. Benchi la ufundi wanapata furaha, usingeweza kufikiri. This is a super sub. Saif Abdallah Rashid Karia alimpa mtihani mgumu sana Metacha Boniface Mnata. Ameingia kuchukua nafasi ya Rashid Mohamed Chambo na sabu inawalipa Dodoma Jiji. Kama mambo yataisha hivyo, anajitangulizia Collins Opare, lakini yuko pale Yannick Bangala. Anaiweka Rashid Karia, nafasi nyingine kwa Dodoma Jiji, weka mkwaju ule, lakini anaicheza kwa uzuri Metacha na inaondoshwa na Yannick Bangala. Mzize Farid Mzize amewekewa kwenye box, ingiza cross. Mudathir ana level scoreboard. Mudathir Yahya Abbas, shughuli bado ni pevu, hataki lawama Mudathir, hataki waseme aliingia kusaidia, anawapa furaha Yanga. Zani ilikuwa hivi, back heel pass, akapambana nayo Mzize, akaiseti kwa Farid Malik. Hizi ni sabu na akafanya mambo, wote hawa wametoka bench. Farid Maliki Musa Shaha, Clement Francis Mzize, Mudathir Yahya Abbas, wote wametoka bench, wanaichanganya Dodoma Jiji. Kazi ipo, ni 2-2. Anderson Solomon Kimweri Naambia pana pana, kuna jambo halijakaa sawa. Kadi ya njano kwa kuchelewesha mpira bila shaka. Wanafanya janja janja Dodoma Jiji, zina si vinginevyo. Salmini Dioza, ili ilikuwa ni bao la kusawazisha kwa Dodoma Jiji. Collins Opare akawatundika kichwa moja cha kikatili sana, ukawa ni mtihani kwa Metacha Boniface Mnata akiwatuliza. Na shughuli ya pili ilikuwa hapa, Saif Abdallah Rashid Karihe, kijana wa zamani wa Lipuli, akaikunja kwa staili ile ile Metacha Boniface Mnata akazubaishwa na kukubali aishe. Kawambia tulieni, haikuchukua muda, kasema tuwezi tukakaa kimya sisi. Clement Mzize, partner nzuri na Farid Mussa, lakini cross ya mwisho na finishing nzuri ya Mudathir ikatosha kuwarejesha katika mchezo Yanga, ikatosha kuwafanya wafungue midomo, ikatosha kuwafanya waendelee kuamini kwamba, lakini amepoteza. Pasi nzuri kwa Fiston Kalala Mayele, Mudathir Yahya Abbas ametoka. Salmini Dioza alivyotoka na Machela ndio imekuwa moja kwa moja. Kadi ya njano kwa Aaron Kalambo, haifutu hiyo, hata ujitetee vipi, mwamuzi ameionyesha. Bila shaka kosa ni lile lile, upotezaji wa muda ndicho anakifanya Dodoma Jiji. Mwite Soda Bemba anapeleka pigo la kona lile, wanakataa Dodoma Jiji mapema. Tumbukiza mpira mwingine tena ndani kule, bado ni hatari, funika Farid Mussa, super sub. Mudathir Yahya anawaambia inukeni, inukeni, shughuli tunakaribia kuimaliza. Young Africans baba lao Shomari Kibwana anawaambia tulieni, lilikuwa ni suala la muda tu. Young African wanaonesha ukubwa wao ndani ya Azam Complex. Furaha iliyoje, mithili ya maji. Farid Mussa Maliki Shaha, ule ujuzi aliyoupata Spain, ujuzi aliyoupata katika viunga vya Azam, hapa hapa Azam Complex. Dodoma Jiji wanapewa swali la kujiuliza. Ilitumbukizwa kona, walikataa sana, lakini Farid Mussa Maliki Shaha, vole nzuri, kimo cha punda, ikakubali kujaa kambani. Mabao matatu kwa Yanga, wanakaribia kutangaza ubingwa Yanga. Farid Maliki Musa Shaha, what a goal, what a score! Anawaambia kimya kimya, tulieni, lilikuwa ni suala la muda tu. Wananchi wameacha viti, wako kwenye fence ya Azam Complex. Hii ni furaha iliyotukuka. Mayele, Mayele onside, Mayele! Oh! Hey. Farid Maliki Musa Shah anafosi akatoe krosi, anaingiza krosi fupi ndani ya box. Mayele ana seti huku, Mudathiri, Mudathiri anafinya mtu, Mudathiri! Fourth in the net. Anaambia tulieni, kaeni mbali. Anataka kufanya nini? Anataka kufanya nini? Amekwenda kusimama juu kama mwanamieleka anayejiandaa kwenda kumaliza mtu kwenye stage. Na hii sasa kama ni kisukari basi kitawamaliza Yanga. Utamu umewazidi, na sasa hivi anakwenda kucheza rumba za Kongo. Fiston Mayele, Juma Shabani wamewapa ugonjwa wa rumba Yanga. Kazi imeisha, work done. Yanga Africans wako kwenye wakati bora sana. Clement Mzize aliseti kwa Mayele, Mudathiri akamchekecha mtu cheke chekeche, kisha kati ya mkwaju bao lake la pili katika mchezo huu. Amechakaa mno kwa hasira, amechachafya. Dodoma Jiji hawana cha kufanya, na boli limekwisha, na boli limekwisha. Young Africans mabingwa wa ligi kuu NBC. DJ Ali B, mzee wa wanasemaje, wanasemaje, bendera ya Uganda hapa wakimsapoti Khalid Aucho bila shaka.
Young Africans wanatangazia ubingwa Dar es Salaam. Rekodi kwa Azam Complex. Mashabiki waandamizi wa Yanga wanaipeperusha bendera ya Yanga hapa, wako kwenye wakati mzuri. Profesa himself Nasreddine Nabi, hakuna wanachomdai wananchi, hana deni Yanga. Ulikuwa ni wakati wangu kwa Lugano Mwakalobo, ligi kuu ya NBC, dakika 90 timilifu. Yanga wamejihakikishia mabao 4, Dodoma Jiji mabao 2. Inakuwa ni shughuli nzuri kwa Yanga. Mashabiki.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.